Ambayo yametengeneza ajira kwao, ina maana technically wametengeneza ajira. Angenatafuta namna ya kukaa nao, kuwaomba ushauri, kuwaambia ndugu zangu, mimi ninapoenda kuwawakilisha bungeni, nataka nizungumze matatizo mnayoyapitia ili tuweze kutengeneza ajira nyingi iwezekanavyo. Kumjulisha tu kiongozi kwamba hata hapo Kigoma kuna vijana wametoka hapo Kigoma, ni wasomi ambao walishasoma wakamaliza. Akiwa yeye ni mbunge wa Kigoma mjini, akuweza kuwapambania kupata ajira, ila ucheshi ulikuja ukawapa ajira.
Sahihi kabisa.
Leo anausema ucheshi,
Ndalo huyo.
anausema ucheshi. Vijana hawa hawa ambao wamesoma, wameenda shule, wamemaliza, wana degree na masters, wameingia kwenye ucheshi wakiwa wanaamini kabisa hii ni ajira rasmi ambayo kwenye growth yote. Mimi siamini kama huyu kiongozi alizaliwa akawa mbunge, alipitia maisha fulani, kuna kazi alizifanya.
Nitakupa historia yake. Nitakupa historia yake.
Hizo kazi alizozifanya kama zingekuwa termed kama kazi fulani mbovu mbovu ambazo hazistahili kumtoa yeye kwenye hizo kazi kwenda bungeni, mpaka leo asingelisikia bunge.
Yeah.
Yuko pale kwa sababu aligrow kutoka kwenye ucheshi tukuwakilisha wananchi, kwa sababu si tunachoangalia ni anayetufaa kutuwakilisha bungeni. Anasema eti machawa kazi yao kuzungumza tu, kazi yao kupigapiga tu makelele pale bungeni, tunaenda kuongelea kutunga sheria. Sheria ina
Kila mtu ni mwanasheria.
jamani, mbona ni swala la lazima kabisa raia yeyote wa Tanzania kujua sheria na taratibu za nchi.
Kila mtu atakuwa mwanasheria.
Ni swala la Mtanzania yeyote. Huo umeenda shule hujaenda shule, ukivunja sheria utawajibika tu. Kwa swala la sheria ni swala la kitaifa, kila mtu anatakiwa kulijua. Na hata unajua viongozi hawa wa hivi, mimi niseme hivi, kwenye engo sisi sasa ya dunia ya sasa, sisi kama Gen Z wasifikiri tuko nyuma.
Yeah.
Iko hivi, zamani ndo mlikuwa mnaweza kutuongoza kisirisiri.
Yeah.
Leo tukikaa chini kwa hawa machawa na hawa viongozi ambao walipata nafasi na wakaenda bungeni na ambao tulijua wataleta tija kwenye jamii yetu, tukikaa chini tuangalie statistics za impact walioisababisha sehemu wanazoziwakilisha. Tuachane na habari ya kuingia kwenye mfumo wa kuattack tatizo la nchi ili uonekane ni mbunge bora, lakini unashindwa kuattack matatizo ya jimbo lako ili uonekane ni mbunge bora kutokea kwenye jimbo lako. Sasa hivi tukisema tufanye research, dunia ya sasa iko wazi sana. Hakuna kitu ambacho mbunge, mwenyekiti wa mtaa, diwani anakifanya kwa siri.
Yeah.
Kama ni maendeleo yataenda wazi. Na hawa wanahabari ambao wanakuwa attacked ndio wa kwanza kudisplay either maendeleo au kama ukufanya maendeleo yataonekana kupitia hivi vyombo vya habari.
Sahihi kabisa.
Kwa sisi kama wachekeshaji, kwa heshima tuliopewa na nchi hii, kwa heshima na dhamana tuliopewa na nchi hii, unajua kwa maongezi haya ya viongozi wa hivi, maana yake ni kwamba wanataka tutengeneze vijana ambao wanaenda shule, wanasoma, wanapata vyeti, wanarudi mtaani, wanafungua vijio vya kuulaumu serikali. Wako wengi, wako wengi, na ukiwaongea nao wanaponda habari za sanaa. Ukiongea nao watakwambia, mimi siwezi kuwa mchekeshaji, I have a degree.
Yeah.
Mimi siwezi kuwa mchekeshaji, I have masters. Mimi siwezi kuwa mchekeshaji kwa sababu mimi siwezi kukimbizana kimbizana na watu, siwezi kusimama kujiaibisha na chekesha. Lakini ukweli ni kwamba kwa dunia ya sasa tunakimbizana spidi sana. Nafasi tunazozipata kidogo tuna utilize ipasavyo. Tunatengeneza ajira. Tunapoamua kuzitengenezea ajira, mimi na vijana zaidi ya 500 600 nyuma yangu wanaoamini kwamba wanaweza kutengeneza ajira kupitia sanaa ya ucheshi. Kwa akitokea mtu akaanza kusema sanaa ya ucheshi sio issue, kutokana na kuwa umekuwa kwenye sanaa ya ucheshi hauwezi kufaa kwenda bungeni kutuwakilisha sisi. Ngoja nitoe mfano mdogo sana. Wanamuziki walishapata mwakilishi bungeni.
Yeah. Mwana FA yupo.
Mwana FA yupo bungeni pale.
Yes. Sugu.
Alianza Professor J.
Sugu.
Sugu amewahi kuwa pale, si ndio? Nadhani kwa sehemu kubwa sana wamezungumzia kwa sehemu kubwa sana mziki wa Tanzania.
Yeah.
Na wamekuwa wakitoa mifano hai kwa sababu wamekuwa kwenye hiyo industry.
Yeah.
Na sisi sasa hivi nadhani ni wakati sahihi sana kuruhusu kijana anayetokea kwenye engo ya ucheshi, kwenye engo ya kitu ambacho kilikuwa kinaonekana cha kipumbavu miaka mitano minne nyuma, afike bungeni ili to way out, tuangalie Ana tija ya kuingia bungeni na kutuonyesha anaweza kutuwakilisha?
Yes. Yeah.
Kwa sababu ukisema huyu mtu ni lopolopo, anaongea tu, anazungumzia vitu vingine, anaongelea watu wengine, anachekesha tu jukwani. Bunge alihitaji mtu mkimya. Huwezi kuja hapa na vyeti vyako bungeni, sawa, una qualification zote perfect, ukazima mic, ukaendelea kusinzia, alafu ukarudi tena kutuomba kura kwa kutuambia kwamba bunge ni sehemu inahitaji watu wasomi.
Ukazima mic. Ukazima mic.
Wasomi ambao wanaenda kukaa na kusinzia na kuzima mic. Tunataka wasomi watakaoongea, tunataka ambao sio wasomi lakini wanawakilisha wananchi watakaoongea, wakaongelea matatizo, changamoto tunazozipitia. Kupitia kuongea kwetu huku tunakoonekana tunafanya tu vitu ambavyo sio serious, ndio kumepelekea serikali kuondoa hadi zile kodi ambazo zilikuwa sio lazima kwa sisi kuleta wachekeshaji wa kigeni. Imeongeza chachu ya utalii,
Sahihi kabisa.
inaongeza nguvu kwenye vijana kuamini katika ajira. Nchi za wenzetu zilikuwa zimetupiga gepu, tulikuwa tukifanya ucheshi nchi jirani tu hapa zilikuwa zinasifiwa,
Yeah.
ambapo nchi jirani hawa watu walikuwa wanafanya ucheshi ambao tunauweza maradufu, lakini walionekana wanafanya jambo la maana. Leo tumefanya sisi, anatokea kiongozi anaona hatufanyi jambo la maana,
Anawadogosha. Anadogosha.
anasema eti mmeweza kuidogosha jambo la kuingia bungeni. Kwa statistics chache tu, vijana wanaoweza kumaliza vyuo, wanaoweza kumaliza elimu ya sekondari na wakaajiriwa kwenye ajira rasmi ni asilimia ndogo sana compared na wanaomaliza.
Yeah.
Kama hii asilimia ni ndogo, hebu Watanzania tuwe makini sana kwenye kuona kijana anayetengeneza ajira out of something ambayo kilikuwa kinaonekana sio ajira, endapo tu avunje sheria za nchi, aendi kinyume na katiba.
Yeah.
Kama huyu kijana anafanya hicho kitu, mi nahisi viongozi walitakiwa wawe kipaumbele kumkimbilia na kumbeba na kumshika na kumuonesha kwamba wewe unatengeneza njia kwa vijana wengi zaidi kuliko ambavyo vijana wanavyomaliza chuo, wanavyomaliza elimu ya sekondari wakaenda kukaa vijiweni na kuiponda serikali. Nikwambie, ukiongelea sanaa, ukaongelea tasnia ya habari, ukaongelea mziki, ukaongelea movie, kwa negative way unaua asilimia kubwa sana ya ajira katika nchi hii, and you won't see that until tumeviua havifanyi kazi.
Yeah.
Ndio utajua kwamba umegusa sensitive area kwenye nchi, kwa sababu kwa asilimia kubwa hizi sanaa zinaajiri vijana. Sasa kama ulijua sanaa zinaajiri wazee, umepotea. Sanaa zinaajiri vijana. So deal with this angle until you kill hizi ajira za hawa vijana, ndio utajua kuna tatizo kubwa. Kwa sisi tunaipongeza sana kwanza serikali sana. Kwa mara ya kwanza tunafanya matukio yetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakuja, anatuendorse, anaonesha hii ni ajira rasmi. Hawa ni vijana ambao wanatakiwa kujitegemea katika engo hii, nao wamechuza engo nzuri. Anatokea kiongozi wa chama cha siasa kwa matakwa yake tu na faida zake binafsi, anaongelea swala la hizi ajira kwamba ni kitu cha kipuuzi sana. Hataki kutoka mtu kwenye kitu cha kipuuzi akaenda kwenye kitu cha maana. Ngoja nikwambie, atatokea ambaye hukumtazama, hukumwazia, na ataingia kwenye engo ambayo ulikuwa unahisi wewe mtaiziba, mtaitia kivuli, lakini mwanga umekuja, mwanga umefika.
Yeah.
Na hii ni hofu, ukweli kabisa, hii ni hofu.
Yeah.
Hebu niambie leo umweke Baba Levo hapa na umweke na huyu kiongozi hapa, alafu waambie naomba mtuwasilishie taarifa zetu ni hizi, nani ataziwasilisha?
Hiyo ndo hataki kabisa.
Na mimi naomba niongee na vijana wa Kigoma. Vijana wa Kigoma, mnapoenda kwenye uchaguzi, jitahidi sana. Mimi najua hata hapa kuna watu watashtuka, kwa hiyo amejiingiza kwenye mfumo wa siasa, anapotea, anajaribia, unajaribia huko.